Mayele mipango kibao Yanga kimataifa. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele amesema kuwa licha ya kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, bado malengo yake ni kuona anaisaidia timu hiyo kuvuka mbali zaidi na kutinga robo fainali. Yanga Februari 12 wanatarajiwa kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir ugenini nchini Tunisia. Akizungumza na Championi Ijumaa, Fiston Kalala Mayele alisema na nukuu, "Awali malengo ya timu yetu ya Yanga yalikuwa ni kuhakikisha tunafika katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tunashukuru tuliweza kulifikia hilo. Baada ya kufikia lengo la kwanza, sasa lengo la pili ni kufikia hatua inayofuata ambayo ni hatua ya robo fainali. Tunafahamu ni kwa jinsi gani ni ngumu, lakini tunayo kila sababu ya kufikia huko. Sina presha kubwa kwa kuwa nimewahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, hivyo natamani kuona nikiisaidia Yanga iweze kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, alisema Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa ndiye kinara katika upachikaji wa mabao ya ligi kuu Tanzania bara akifunga mabao 15, akifuatiwa na wachezaji kama Moses Phiri mwenye mabao 10, akifuatiwa pia na John Raphael Bocco, bila kumsahau Saido Ntibazonkiza mwenye mabao 9. Fiston Kalala Mayele amebakiza kufunga bao moja kufikia idadi ya mabao 16 aliyoyafunga msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara ambapo alifunga mabao 16, huku mshambuliaji George Mpole akiwa kinara wa upachikaji wa mabao kwa msimu uliopita akifunga mabao 17. Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kwenda kuendeleza ubabe wake wa kupachika mabao katika michuano ya kimataifa mara baada ya michuano nyumbani tayari kuanza kufanya vizuri, hivyo kimataifa wanasubiria kumwona Fiston Kalala Mayele akiweza kufanya vizuri na kutafuta rekodi mpya kwa vilabu vya Tanzania na kimataifa kwa ujumla.